Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ilahi innal hamama yanuhu min alamin nawa wa ana anuhu makhafata ad-dayani. Ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani, ya man idha qultu maulaya labbani. Ansaka ya rabbi fatadhkuruni fi kulli naibatin, fakaifa ansaka ya man lasta tansani. Ilahi in lam akun akhlastu fi ta'atika fa innani atma'u fi rahmatik. Ya man yaharu alfahma fi qudratika wa tatlubu an-nafsu hima ta'atik, tukfi 'ani an-nasi sana tal'atika wa kulla ma fil kawni min san'atik. Ilahi qatratun min faydhi judika tamla'u al-ardu riya, wa nadratun bi'ayni ridaka taj'alu al-kafira waliya. Ilahi ya mujib al-'abdu qabla su'alihi wa yajudu lil-'asina bighufranihi. Idha atahu al-'abdu bi'afwihi satara al-qabih wa jada biihsanihi. Ilahi ya mujib al-'abdu qabla su'alihi wa yajudu lil-'asina bighufranihi. Idha atahu al-'abdu bi'afwihi satara al-qabih wa jada biihsanihi. Ilahi ana waqifun bibabik lialudha bijanabik fala tatrudni min rihabik. Aqabilta tawbati fa uhanni'a nafsi am radadtaha alayya fa u'azziya nafsi. Ilahi ana abduka dha'ifun wa anta rabbul mustad'afin. Ila man takiluni? Ila ba'idin yatajahamuni am ila aduwwin malakathu amri? In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, walakin afiyataka hiya awsa'u li. A'udhu binuri wajhika alladhi ashrakat lahu adh-dhulumatu wa salaha alayhi al-amru ad-dunya wal-akhirah min an tunzila alayya sakhatika aw tahilla alayya ghadabik. Laka alhamdu hatta tarda, la hawla wala quwwata illa bik. Ilahi anta alladhi khalaqana wa lam tatrukna abatha bal arsalta ilayna rasulan man ata'ahu dakhala aljannata wa man asahu faqad aba. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Ashhadu bi annahu la ilaha illa hu la sharika lahu wa la wazira lahu wa la mathila lahu wa la shabiha lahu wa la mu'ina lahu wa la nidda lahu. Huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa huwa alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura, wa wasafa Ayyuban bi annahu kana awwaban sabura, وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم وكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل رسوله شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين.
Fajazahu rabbuhu khaira ma jaza bihi nabiyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ittaqu llaha ta'ala wattabi'u sunnata nabiyikum wa'lamu anna al-fawza liman ittaqa wa man lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiyan. Wa khayru libathi al-mar'i ta'atu rabbih wa la khayra fi man kana lillahi 'asiyan. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa anzir 'ashirataka al-aqrabin واحفظ جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم ونحن على ما قال ربنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Watukufu wa Islam, awali sina budi kurejesha shukurani zangu za dhati sana kwenu nyie Waislamu. Man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, awaye hana tabia ya kuwashukuru watu hana tabia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Allah alisema katika Qur'ani, wa qalilun min ibadi ash-shakur, waja wachache sana katika waja wangu ndio wana tabia za kushukuru, wachache mno. Anapofadhilishwa na neema, anaponyoshewa mkono wa kheri, akawa ana tabia ya kurejesha shukurani. Ni wachache sana. Wengi kabisa huwa wanaona ya kwamba in akramta laimu tamarrada, kwamba ukimkirimu mtu huyu mwenye kutojua maana ya ikramu, mtu mpuuzi mpumbavu, asemaa asiyekuwa na maana, akakutukana, anaona ule ndo weledi kwake. La, ikramu ya kuacha mambo yenu Waislamu kule nyumbani, kuacha ahli zenu, shughuli zenu na mambo mengi katika ya kule nyumbani, ukaona mimi wakati wangu sasa nikauuze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hili jambo lapaswa kushukuriwa. Sio wengi wenye kuweza hilo. Wangapi walikuwako na wangapi waliondoka, wangapi wamebakia. Kuona kwamba nafsi yako imeweza kukubali kutoa kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoa muda kwa ajili ya Allah, wewe ujue una hadhi na nafasi kubwa kwa Allah, kwa sababu Allah alisema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Enyi watu, enyi mliokuwa na iman, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, sikuonyesheni na kukujulisheni biashara itakuokoeni nyinyi kutokamana na adhabu yenye kuumiza mno. Adhabu hiyo Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam anaambiwa na Mwenyezi Mungu, nenda kwa watu wako, an andhir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim, nenda kawaonye jamaa zako ewe Nuhu kabla haijawajia adhabu yenye kuumiza. Yani yuallimu min adhabi llahi alaman lahu la iwadh, yani adhabu haina mbadala kuumiza kwake. Alaman la iwadh, ni maumivu yasiyo na mbadala.
Sasa Mungu anasema nataka kukujusheni biashara, mkifanya biashara hii mtakuwa nyinyi katika watu wazuri mnaookoka na adhabu ya Allah yenye kuumiza. Tu'minuna billah, kuweni na imani katika njia ya Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na njia ya mtume aliyotufundisha, watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Alafu zitoeni nafsi zenu kupambana katika jihadi ya Allah jalla fi'ula, kwa mali, kwa nafsi, yote kwa pamoja ni bora zaidi kwenu ikiwa mnafahamu. Kwani wanafiki walikuwaje? Fariha almukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillah wakarihu an yujahidu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah waqalu la tanfiru fil har qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. Allah anasema katika Qur'ani kuwaambia wanafiki wenyewe wamejiona wamejitenga mahala, wananong'onezana, wanamsema mtume huku akiambizana la tunfiru fil harri, hebu msitoke kwenye jua hili, jua kali mno. Tena hao fariha wamefurahi, mukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulullah, ile kumkhalifu mtume katika vita tulivyovizungumza, ile kumkhalifu mtume, wao ndio wenyewe wanaona furaha na amani. Wakarihu, na bali walikuwa wakichukia an yujahidu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, kutoka katika jihad kwa mali zao, kwa nafsi zao katika njia ya Allah. Walikuwa wanachukia mno. Wanapoambiwa masala ya Mwenyezi Mungu wao wanaghadhibika sana. Wanapoambiwa toeni nyakati zenu, toeni nafsi zenu, toeni muda wenu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si kwa sababu ya chochote kile, basi wanaona hilo jambo kama vile umewafungulia milango ya gereza, ndani yake kuna moto. Wanakuwa wakali na wakaidi kutaka kuingia ndani yake. Wao wanachokitaka mambo yawe sahal. Naam, yassiru wala tuassiru walakin bashiru wala tunaffiru. Mtume alisema kweli, wafanyieni watu wepesi, msiwafanyie watu mazito, lakini wabashirieni, msiwafukuze. Wabashirieni, tafuteni njia za kuwavuta warudi, na sio njia za kuwakimbiza. La, na hizi ni katika wasail ambazo tunaleta istibshar ndani yake, kwa sababu tunasema ya kwamba majalasa qaumun fi baitin min buyuti llahi, hawakai watu katika nyumba za Mwenyezi Mungu yatluna kitab Allahi wa yatadarasunahu, wanasoma kitabu cha Mungu, wanasomeshana yaliyomo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, illa nazalat alaihim sakina, miongoni mwa bishara nzuri wanazozipata utulivu unateremka kwao. Wa khaffathumul malaika, malaika wanazunguka baina yao, wa ghashathumur rahma, rahma za Mwenyezi Mungu zinazunguka kwa watu wale. Wa dhakarahumullahu fi man inda, alafu Mtume anatuambia Mwenyezi Mungu anamtaja kila aliyehudhuria katika majlis ya kheri kama ile. Ni golden chance ya kiasi gani? Alafu Allah anawaambia malaika wake, ishhadu anni qad ghafartu lahum, enyi malaika wangu. Kuna malaika wanaitwa at-tayyarun, huwa wanatembea wanawatizama watu wa kheri katika ulimwengu, yani wanazunguka kila sehemu ambapo kutakuwa kuna mujtama na mujtama huo ndani yake umekusanya masala ya kheri, huwa wanaandika wakimpelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanataka msamaha wako wale mabwana waliokusanyika pale. Hawakukusanyika isipokuwa kwa sababu ya wewe tu Mwenyezi Mungu. Allah anasema ishhadu anni qad ghafartu lahum, shuhudieni nyinyi malaika, nyinyi mnaoniletea taarifa zao, mimi wale nimewasamehe tayari. Kwa hiyo kwamba mwanadamu anapokuwepo mahala kama hapa, akitoka katika sehemu hizi, basi anakuwa tayari Allah kasamehe dhambi zake. Kwa hiyo kazi kwake kwenda kuyatafuta madhambi huko anapokwenda, kazi kwake. Sasa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie nuru na baraka katika vikao vyetu vya kheri kama hivi tunavyovifanya. Na toka tumeanza mpaka leo alhamdulillah hatukukutana na mihna ya aina yoyote, na tunamwomba Mwenyezi Mungu asitukutanishe na mitihani ya aina yoyote katika vikao hivi vyetu vya kheri. Nahnu alyawma sanaishu tahta dhilali al-ayati allati qara'tu lakum min qabl.
Leo tutaishi katika kivuli cha aya ambazo nilizisoma hapo kabla, na sio mzuri kabisa. La astati'u sibahi albahru alqur'ani, siwezi kuogelea katika bahari ya Qur'ani. Tunapozungumzia Qur'ani tunazungumzia mawanda mapana, tunazungumzia kitu kikubwa, kitabu ambacho Mtume Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Kwa kitabu hichi Mwenyezi Mungu kuna watu anawainua na kuna watu wengine anawaporomoa, anawaporomosha kwa kitabu hichi. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi waman yakfuru bihi faulaika humul khasirun. Allah anasema wale ambao tumewapelekea kitabu wakawa wanakisoma ukweli wa kukisoma, na hizi ndio aya ambazo za Qur'ani zimo ndani yake, natluha, tunazisoma, walinata'abbar inda Allahi barakatan wa rahmatan min indi, tunataka kutoka kwa Mwenyezi Mungu baraka na rahma zituteremkie sisi waja wake. Kwa hiyo tunazisoma kupata haya. Fa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ikisoma Qur'an kuweni na utayari wa kuisikiliza. Na tena la taqra'u alquran bighairi tadabburi bal iqra alquran wa anta tadabbur, isome Qur'ani huku ukiwa una mazingatio. Wala tatlu tilawatan, wala usisome kisomo chochote illa ma jara min tilawatika khudh minha ta'wila. Kila unapopita katika aya za Qur'ani, pita katika aya ile ukichukua ta'wil, tafsiri, ili upate kuona ile utamu wa ile Qur'ani na ladha yake Qur'ani hiyo. Na ndio maana aya nilizozisoma zinasema wa andhir ashirataka alaqrabin wahfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin fa in asawka faqul inni bari'un mimma ta'malun watawakkal 'ala al-'aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi as-sajidin innahu huwa as-sami'ul 'alim. Lamma nazalat hadhihi al-aya, zilipoteremka hizi aya nilizozisoma, zilimteremkia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haqiqa Qur'anul Karim, law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Ingeliteremshwa hii Qur'ani katika sehemu nyingine, majabali, ungeliona namna yanavyovurugika, yanavyotawanyika tawanyika. Wa inna minha lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah. Haya ni mawe. Mwenyezi Mungu anasema kuna mawe yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma, yanapasuka pasuka yanaposikia samai ya Qur'an, yakatoka ndani yake maji. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, mengine utaona jiwe linaanguka kutoka sehemu mpaka chini, unasema hii jiwe limeanguka, kumbe lile jiwe halikuanguka illa li khashyati llah, limeanguka kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anapita mahala, akipita mahala hapo, faraa alhajarata tabki, akaliona jiwe linalia. Rasulullah, jiwe linalia. Alikuwa anaongozana na mtu katika njia, akamuuliza yule bwana, kumuuliza Mtume. Mtume anamwambia nenda katika lile jiwe, thumma khudh minni almau, nenda kanichukulie pale maji. Yule bwana anafika, Mtume anajua kwamba jiwe lile linalia, lakini anafika yule bwana analikuta jiwe linamwagikwa na machozi. Yaani yale maji yametengeneza mfumo kama vile mwanadamu anapolia akaonekana na michirizi ya machozi katika uso wake. Akarudi akasema, innal hajarata tabki fakaifa ya Muhammad, mbona hili jiwe linalia vipi hivi Muhammad? Mtume akamwambia, yakhafu au takhafu min khashyati llah, lina hofu kwa hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Tadhkuru yawman, linakumbuka siku ambayo waquduha nnasu walhijara, kuni za moto huo wa moto wa Mwenyezi Mungu, kuni zake ni mawe na watu. Kwa hiyo tadhkuru yawman, linakumbuka siku ambayo waquduha nnasu walhijara, kuni zake ni mawe na watu. Na hili ni jiwe linalia kwa sababu linajua kwamba mimi nitakwenda kuwa kuni katika moto wa Jahannam. Yule bwana aliyekuwa anaongozana na Mtume alikuwa hajaslimu, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammadur Rasulullah. Ndio zikateremka zile aya za Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun la ya'suna Allaha ma amarahum 'alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun innal ladhina kafaru lahum adhabu jahannam. Mwenyezi Mungu anasema watu wenye kukufuru watakuwepo katika huo moto wa Jahannam. Kuni zake ni mawe na moto. Kwa hiyo jichungeni nafsi zenu nyinyi na watu wa nyumbani kwenu kutokamana na huo moto wa Jahannam, kwa sababu hali yake ndio itakuwa hivyo. Watu na mawe ndio watakuwa wanakokwa katika moto ule wa Jahannam, na moto utakuwa unaulizwa halimtalat, vipi umemaliza, umeshiba ewe moto? Wataqulu hal min mazid, moto utasema kuna ziada huko. Aina alladhi wa'adtani, wako wapi wale ambao umeniahidi Mwenyezi Mungu? Laqad wa'adtani anna fi an-nar, hakika umeniahidi ya kwamba katika moto wa Jahannam, anna fi an-nara, katika moto wa Jahannam, khalidan fiha aqwaman alladhi ya'sunak wa yataghunak, kwamba umeniambia katika moto wa Jahannam watakaa watu waliokuasi na waliokuchupia mipaka wewe. Mwenyezi Mungu anamwambia intadhir, intadhiri fa inni wa'adtuka wala khilafa baini wa baina miadi. Anamwambia mimi nimekuahidi na hakuna khilafu yoyote, siende kinyume miadi yangu mimi na wewe, lazima nitakuletea. Ndio pale watu wanapotupwa katika moto wa Jahannam, turiha finna, watu wanapelekwa katika moto wa Jahannam, aktharuna minhum, wengi katika hao, wengi katika hao. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu atuokoe na adhabu hiyo ya motoni, moto ambao Mwenyezi Mungu ameusifu, anasema walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna minha na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Hizi ndo sifa Mungu alivyosifu wa moto wa Jahannam. La yuqda alayhim fayamutu, hamna kuwa hai kule wala kufa, wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala adhabu yake haipunguzwi kwa mtu adhabu yake. Kadhalika najzi kulla kafur, hayo ndio malipo ya kila mwenye kumwendea kinyume Mwenyezi Mungu katika ulimwengu wake huu. Na anasema Mwenyezi Mungu, wahum yastarikhuna fiha, na hapa watapiga makelele kule. Kuna waul qasam, wahum, na wao Yastariquna fiha, watapiga mayowe makelele, rabbana akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, e Mola wetu tutoe tena tuende tukafanye matendo mazuri badala ya yale maovu tuliokuwa tumeyafanya. Mwenyezi Mungu aseme awalam nu'ammirkum, sijakupeni umri nyie, ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakumun nadhir, umri unakukumbusheni kadri ya mnavyokuwa, na badi tukakuleteni watumishi, watu mbalimbali, mitume, maulama, waweze kukutoeni kutoka katika dhilal na kukupelekeni katika sabilillah, lakini hamkuona hilo. Leo mnaomba sabu au mnaomba nafasi, mnaomba chansi tena mupewe, murudi. Hatta idha jaa ahadahum almaut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Kalla, kalla, hakuna, hamna kutoka tena, hamna kutoka. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay' in antum illa fi dalalin kabir wa qalu law kunna nasma'u aw na'qil ma kunna fi ashabis sa'ir fa'tarafu bidhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Wanakuja kutambua dhambi zao walizozitenda pa ulimwenguni kipindi wanachukuliwa. Kullama ulkia fiha sa'alahum khazanatuha, kila wakitupa wanakuwa wanaulizwa na yule mshika hazina wa motoni, alam yaatikum nadhir, mbona wingi hivi nyinyi? Kwani hakuna waonyaji waliokuja wakakuonyeni nyinyi mkakatazika na mambo ya kidunia? Qalu bala qad jaana nadhiru, watasema wametujia sisi waonyaji. Fakadhabna, sisi tulichofanya tukawasema waongo, hatuna muda na nyinyi. Fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dhalalin kabir, na tukawaambia kwamba Mwenyezi Mungu hajateremsha chochote, nyinyi ni waongo, ni wazushi, amna lolote nyinyi. Ma naraka illa basharan mithlana wama naraka tab'aka illa alladhina hum aradhiluna badi ar-ra'i wama nara lakum alayna min fadli bal nadhunnukum kadhibin. Haya ndio maneno walikuwa wanakuja kusema. Wewe kiumbe kama sisi, kwanza mtoto, huna maana, huna fadhila, huna hela ya kutuambia kitu tukakusikiliza. Anasema idha alghaniyu yaqul kullu nnas yaqulu qad sadaqta au qad qala wa sadaqta ma yaqul, wa idha alfaqiru asaba yaqul akhtata ya hadha wa qulta dalala. Anasema akizungumza mtu tajiri, Inna alghaniya wa in takallama bil khata'a qalu asabta wa saddaqu ma qala. Naam, anasema mtu mwenye hela zake akizungumza, hata kama anazungumza upotevu, wanasema sadaqta ya hadha wa sadaqta ya hadha wa saddaqu ma qala, umesema kweli na wanasadikisha kile alichokisema. Wa idha alfaqiru asaba, akizungumza mtu fakiri, qalu, husema akhtata ya hadha wa qulta dalala, umekosea, unasema maovu wewe, na wewe unasema mambo ambayo hayana akili, hayana miguu wala kichwa. Kwa hiyo mambo haya yote yakija mbele za jamii huwa yanachukuliwa na uzito mwepesi, lakini anapofanya mtu wa aina fulani, lakini akifanya mtu mwingine ambaye ana hadhi nzuri katika jamii, hata kama atasema la dhalal, la upotevu, basi watu wanasema wanamsahisha saha ma qala wa saddaqu ma yaqul. Sasa Mtume anasema lamma nazalat hadhihi alaya, hizi aya za Qur'ani zilipoteremka, ilikuwa ni kipindi ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshafanya da'wa ya kuwalingania Waislamu au ya kuwalingania watu katika dini ya Allah, min ibadati al-ibad ila ibada rabbil ibad, kutoka katika ibada za kuabudia waja kwenda katika ibada ya kumwabudia Allah jalla fi ula. Zilipoteremka aya hizi, Ilikuwa ni baada ya miaka mitatu Rasulullah yad'u an-nasa sirran khawfan alla yatafazza'a bihadha al-amri lahum gharib, anaogopa mtume wasifadhaike watu na hili jambo kwao geni. Watu wasije wakapata ajabu, hili jambo mbona geni mno? Ndio jambo gani hili Muhammad anatuonyesha nalo? Tumeishi katika muda gani leo atuonyeshe mambo haya mapya? Sasa mtume anafanya hayo, anawalingania hayo miaka mitatu Rasulullah. Jambo hili lilikuwa halina tahqiq katika jamii, katika sura za Waislamu, katika sura za Makuraishi pale Makka lilikuwa halina tahqiq. Kulikuwa kuna baadhi tu ya watu wana suggest kwamba Muhammad kuna jambo anafanya na jambo hilo linaenda against na dini yetu. Miongoni mwa waliokuwa wakijua kwamba Muhammad ana jambo anafanya ambalo liko kinyume na dini yao wao Makuraishi alikuwa ni Abu Lahab, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni Abu Talib, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni Abbas, ammi yake Mtume. Kwa ahlu baiti wa Mtume walikuwa baadhi wanafahamu, lakini jamii ilikuwa haifahamu sana, mpaka Mtume alikuwa mtu amfuate amwambie kabisa kuhusu mazazi au kuhusu majaji ya Uislamu. Ad-dinu jaa gharib. Mtume anasema badaa hadha ad-dinu gharib wa sayaudu gharib kama badaa, tuba lilghuraba. Mtume alisema hii dini imekuja ikiwa ngeni, wa sayaudu gharib kama badaa, na itarudi kwa Mwenyezi Mungu ikiwa ni ngeni kama ilivyoanza. Tuba lilghuraba, wamefanikiwa wale wageni. Wale wageni watakaoikubali hii dini ndio waliofanikiwa. Mimi na nyinyi ni wageni wa dini hii, ni wageni. Kwa sasa Mtume anasema tuba lilghuraba, wageni wale ndio watakuwa wamefaulu. Allahu akbar. Mtume anawalingania watu wakaslimu, miongoni mwao Abu Bakr as-Siddiq, Ali ibn Abi Talib, Tufail ibn Amr ad-Dawsi, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, Uthman ibn Affan, Uthman ibn Madghun, Abdurrahman ibn Auf, walioslimu Abu Arkam ibn Abi al-Arkam. Hao wote waliingia Uislamu ni katika awwaluna as-sabiqun. Ammar, Yasir, Sumayya bint Khubbat, As-Sakran ibn Amr. Sakran ibn Amr ni mume wa Saudatu bintu Zam'a. Saudatu bintu Zam'a alikuja kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapo baadaye. Hao wote walikuwa ni katika awwaluna as-sabiqun, yani lamma badaa dhuhuri al-islam kanu awwaluna min alladhina yaqbaluna dinillah. Yani hawa ndio walikuwa wa mwanzo kuikubali dini ya Mwenyezi Mungu kuingia, tena kwa siri wamefuatwa na wakaukubali Uislamu. Wakaukubali Uislamu. Abu Huraira naye alikuwemo ndani ya kundi hilo, wakakubali, wakawa wanaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakifanya ibada zao katika nyumba ya Arkam ibn Abil Arkam. Mpaka siku nyingine wanafuatwa kwa vishindo, wanapigwa. Abu Bakr as-Siddiq anatusimulia, anasema siku moja kuntu akhtubu amama al-Mustafa, anasema nilikuwa ninatoa khutba, nazungumza mimi mbele ya Mtume, Mtume kakaa hapo, mimi nikawa nazungumza. Anasema famarra muddat qalil, ukapita muda mchache tu, marrat mudda qalila, umepita muda mchache tu, tukasikia mlango unagongwa kwa kishindo. Walichokifanya kasara albab, yani wakauvunja ule mlango. Thumma dakhalu ma'shara Quraish, wakaingia mkusanyiko wa Makuraish. Fadharabuhum, wakawapiga. Hatta darabu Aba Bakrin as-Siddiq, wakampiga Abu Bakrin as-Siddiq mpaka akapoteza fahamu. Abu Bakr akapoteza fahamu. Yeye ndo alikuwa anazungumza pale katika hii nyumba ya Arkam ibn Abil Arkam, wanafanya ibada zao za siri. Kwa hiyo waliofahamu walikwenda kuwapiga. Kwa hiyo Abu Bakr kapigwa mpaka fahamu zake zimepotea. Akachukuliwa Abu Bakr as-Siddiq na baadhi ya watu wakampeleka mpaka nyumbani kwao. Babake alipomtizama, babake Abu Bakr as-Siddiq anaitwa Uthman ibn Quhafa, akimtizama mwanawe anamkuta yu hali katika hali mbaya mno, akasema wallahi immata bini, akifa mtoto wangu, akifa mtoto wangu, saahsihim adada, nitawalipizia kisasi wote wale. Anaapa saahsihim adada, nitalipa kisasi kwa wote katika wale. Immata bini.
Huyu mwanangu akifa. Wakati huu Uthman ibn Quhafa hajaslimu bado, lakini ana uchungu wa mtoto wake, ndio akatoa oda, akifa mwanangu nalipiza kisasi. Abu Bakr as-Siddiq fahamu zake zikarudi. Sasa ona cheo cha mtume na cheo cha baba. Baba anasema imma tabni saahsihim adada, lakini Abu Bakr as-Siddiq anapata fahamu zake, anakuja juu, mtu wa mwanzo kumtaja aina au ma faala Muhammad, niambieni Muhammad anafanya nini? Baba anasema ninataka ni muhami mtoto wangu. Huku Abu Bakr anakuja juu anasema ma faala Muhammad, niambieni Muhammad anafanya nini? Watu wakamwambia undhuru ala halik, iangalie hali yako kwanza. Kaifa tajiduk, unajikutaje? Anawaambia akhbiruni madha faala Rasulullah, niambieni mtume anaendeleaje? Sema mazala ala alhayy, mazala ala kaidi alhaya, bado yuhai Muhammad. Akasema nipelekeni kwake. Akifika Abu Bakr as-Siddiq ndio anamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko vizuri, kwa sababu vile vishindo vile vilivyofanywa na Makuraishi kupiga piga waliomo ndani ya nyumba ya Arkam ibn Abil Arkam, Abu Bakr as-Siddiq kupotezewa fahamu yake, kuzindukana, anafikiri ya kwamba vishindo vile vilimuua Muhammad. Ndio maana akataka ni aonyeshwe yuko wapi Muhammad na anafanya nini. Akifika anamkuta Mtume yuko vizuri tu wa afya. Mtume akafurahi kumwona Abu Bakr ameinuka. Na ndio maana Mtume akasema lau lam yattakhidh Allahu khalila latakhadhtu Aba Bakrin khalila, lau Mungu asingelichagua kipenzi ningelimfanya Abu Bakr ndo kipenzi wangu. Lau Mungu asingelichagua kipenzi wake, Mwenyezi Mungu kamchagua, watakhadha Ibrahim khalila, kamfanya Ibrahim ndo kipenzi wake. Sasa Mtume akaona kwamba hakuna haja mimi kutaka wapenzi wengine baada ya Mungu kwa kashachagua kipenzi wake. Akasema Mtume, latakhadhtu Aba Bakrin khalila, ningelimfanya Abu Bakr ndo kipenzi wangu. Walakinna sahibi fil Islam, yeye ni mwenza wangu katika Uislamu. Hii ilikuwa ni da'watu sirri. Miaka mitatu Rasulullah anapambana na da'wa ya siri, miraran tikraran, anazunguka kule na kule, anapita katika kila nyumba, anafika katika nyumba ya Yasar, anamwambia Yasar, ingieni katika Uislamu. Yasar na familia yake, Ammar mtoto wake, Sumaya binti Khubat mke wake, wote wanaokubali Uislamu. Wanaokubali Uislamu watatu hawa wakaja wakabainika na Makuraishi kwamba familia ya Yasar imeingia katika Uislamu. Abu Lahab akawa ashadduhum biladhab, ni mkubwa kwao kwa kuwaadhibu, anawaadhibu mno. Akifika anamchukua Yasar. Yasar ni baba wa familia, anamfunga katika kiguzo, qayyid lahu fil amad, anamfunga kwenye kiguzo. Alafu anamchukua mke wake Sumaya binti Khubat, qayyid laha fi rijlaiha, anamfunga katika miguu yake miwili. Alafu anamwambia Yasar, irji'u ila dinikumul ula, rudini katika dini yenu ya mwanzo, ile dini yenu ya mwanzo rudini. Na mkiwa mtakataa, fa in abitau, ikiwa mtakataa, saaktulu zawjatak, ntamuua mke wako. Yasar anaambiwa ukikataa mkeo namuua. Akimtizama mkewe Yasar anaona shughuli si ndogo, mke wangu ndo afe huyu kwa sababu ya dini tu, kuitetea dini ifike mahala pake, mke wangu uliwe. Nini Mwenyezi Mungu nini wale Makuraishi walichokifanya? Wakawaamrisha wale farasi wa mbili ambao walikuwa wanakwenda mbio, waladiyati dhabha, wakatoka mbio wale farasi wawili wa huko na wa huko, kwa sababu walimfunga katika kiuno cha farasi, wamemfunga miguu yake huku na huku. Yule bibi Sumaya akachanika katikati, huku Yasar akiona, lakini kafanya yale kwa sababu anatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fabaka Yasaru bukaan kabira, Yasar alilia mno, alilia mno, lakini harudi katika dini yake aliyotoka. Hii ndio utamu wa imani. Anasema anna al-imanu rasikh yaf'alu al-mu'jizat wa tasna'u al-a'ajib. Imani utamu wake unafanya maajabu, unafanya maajabu na unaonyesha mambo ya miujiza.
Ndio maana imani. Mtume alipopata taarifa hii alizunguka, akazunguka na tena akijificha mpaka amemfikia Yasar katika kiguzo. Mtume anamwambia isbir ya ala Yasar, anamwambia Yasar, isbir, isbiru ya ala Yasar, kuweni na subra enyi watu wa Yasar, fa inna maw'idakumul janna, mtakwenda kukutana peponi nyinyi, peponi mtakutana. Kuweni na subra hivyo hivyo, usikate tamaa. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, Mungu atakwenda kukulipeni nyinyi kwa subra yenu ujira ambao hauna hisabu maalumu. Kuweni na subra Yasar. Ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru wayulaqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Mwenyezi Mungu anasema ulaika, basi hao yujzauna alghurfata bima sabaru, watalipwa magorofa majumba makubwa makubwa kwa subra walizokuwa nazo, kwa kile walichokisubiria. Wewe kuacha nyumbani kwako sasa hivi kuna mechi ya kombe la dunia wanacheza huko, ukaja katika sehemu kama hizi, unasubiria hali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sabru ala ta'ati llah. Wenyewe na Mtume mmoja katika ulama anasema subra imegawa katika sehemu tatu: sabru ala al-ma'siyah, sabru ala tarki dhunub, sabru ala ta'a. Yani sabra katika maasi, kuwa na subra, usifanye maasi, unakuwa na subra. Mwenyezi Mungu anasema ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru, hao tutawapa magorofa kwa sababu wamesubiria katika maasi, wamejitoa. Asabru ala ta'a, kumtii Mwenyezi Mungu, unasubiria. Ona unavyokuja salatul fajr nyakati za kiza, ona unavyokuja salatul isha nyakati za kiza, mpaka Mtume akawaonea huruma, akainua mikono yake akasema, bashiru ya Rab, bashiru almashain, wabashirie wenye kwenda nyakati za kiza, fi dhulmi ila almasjid, nyakati za kiza wanakwenda msikitini. Bashiru, wabashirie hawa Mwenyezi Mungu, anna mau'idahumul jannata khalidan fiha, kwamba waende kaishi katika moto, katika pepo yako, katika umilele usiokwisha. Ndio maana Allah akasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna, wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun, wabashirie pepo wao au ni peponi. Kwa sababu gani? Athqalu sala ala almunafiqin salatu al-isha, salatu al-fajr. Wanafiki sala zao ngumu mbili, sala ya isha, salatu al-fajr, hizi umkuti. Lakini Mtume akaona kwamba hawa wapewe bishara, kama wanafiki wamekosa bishara, wao wapate bashirul mashain fi dhulmi ila salat, fi dhulmi ila sala, wanakwenda nyakati za kiza msikitini. Ya salam. Ndio Mtume anasema hao watapata maghorofa, na ndio maana Qur'ani ilikuwa inasema wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha, waamrishe watu wako kusali wawe na subra na sala hiyo. Kwa sababu gani? Ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru, watapata magorofa makubwa makubwa yenye kujengwa ndani ya pepo kwa sababu ya subra. Unajua watu wengi wanaona kwamba ile pepo tayari ipo, wanaona tayari ipo. Naam, pepo ipo, lakini ina utofauti mkubwa. Na utofauti wa pepo huwa inatengenezwa kutokamana na matendo yako uyafanyayo hapa ulimwenguni. Ile pepo ndio inatengenezwa. Kwa hiyo kuna mtu matendo yake ni 100%, basi kule Mwenyezi Mungu kamtengenezea kasri lake 100%, hakuna alichompunguzia. Kuna mtu matendo yake ni 50%, Mungu kamtengenezea jengo lake 50%. Kuna mtu ni 0%, naye kadhalika atapata vile vile 0%. Na ndio maana Mtume anasema inni a'lamu akhiru man yadkhulu aljanna, mimi ninamjua mtu wa mwisho atakayekwenda zake peponi. Sayamliku dunya 10 marrat, mtu wa mwisho atakayeenda peponi atamiliki dunia mara 10. Mtu wa mwisho atakayekwenda peponi, yani huyu matendo yake ni machache kabisa, hana matendo mengi. Kwa hiyo mtu huyu wa mwisho, Mtume anasema sayamliku dunya 10 marrat, ataimiliki dunia mara 10. Hii dunia ilivyo, Hii dunia hujaitembea yote, ina mambo mazuri, ina utajiri mkubwa. Kwa hiyo mara 10 yake. Sasa hebu yule aliyetenda matendo mazuri atapata nini? A'adadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at, nimeandaa kwa waja wangu wazuri jicho halijawahi kuona nilichoandalia. Wala udhunun sami'at, sikio halikuwahi kusikia. Wala khatara ala qalbi bashar, wala moyo haukuwahi kufikiria jinsi ulivyo au ilivyo hiyo pepo ya Allah. Hakuwahi moyo kufikiria. Licha kwa tunasifiwa qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Tunasifiwa matunda yake yako chini chini, watu watakuja kunywa kwa kasi, yani vikombe vyake vizuri vilivyotengenezwa kwa dhahabu. Tunaambiwa katika pepo huko kuna lulu, wanawake wametengenezwa kwa lulu. Wa hurul ain ka amthali lu'lu'il maknun inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna au safi hizi zote. Lakini sasa hizi sifa kwa mtenda mazuri matendo katika ulimwengu wake, sifa hizi zitakuwa ni maradufu ya vile ambavyo anazosifiwa, na akifika huko atakuja kuona kana kwamba hakuwahi kupata hata siku moja sifa ya pepo. Hakuwahi kuipata sifa ya pepo, licha ya kuwa tunaelezana pepo hiyo. Sabr, Mtume anaambia isbiru, kuweni na subra enyi watu wa ala Yasar, fa inna maw'idakumul janna, nyinyi mtakwenda kukutana peponi. Peponi mtakutana. Ona washabashiriwa pepo hata hawajafa bado. Sumaya katika awalu shahada minan nisa, mwanamke wa mwanzo kufa shahid ni yeye Sumaya binti Khubbat. Yasar anakufa katika kiguzo, kaikwa na njaa, kaikwa na kiu, Mtume akaweza kumfungua, kafa pale. Mtoto wake Ammar amekuja kufa katika vita wakati wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ukhalifa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, kulikuwa kuna mizozo na Mtume alikuja kumwambia. Kuna kipindi kimoja Mtume anautengeneza msikiti wake pale Madina, ndio anza anaingia katika mji wa Madina, anautengeneza msikiti wake. Kanu nnasu yahmiluna hajaran hajaran wa kana Ammar ibn Yasir yahmilu hajaraini hajaraini, watu wanabeba jiwe moja moja, lakini Ammar anabeba mawe mawili mawili. Tupate adhan tumalize darasa yetu inshallah. Bila alamin. Kwa hiyo Ammar ibn Yasir katika mwaka wa kwanza Hijria, Mtume anatengeneza msikiti wake pale Madina, watu wanabeba jiwe moja moja kumpelekea Mtume. Yeye Ammar alikuwa anabeba mawe mawili. Ammar babake Yasir, mamake Sumaya. Akifika Mtume anamwambia, limadha tahmilu hajarain hajarain wannasu yahmilu hajaran hajaran, mbona wewe unabeba mawe mawili mawili, watu wanabeba moja moja? Akamwambia Ammar kumwambia Mtume, hajaratan liajli wa hajaratan lak, hili jiwe moja ni kwa sababu ya mimi, hili jiwe moja ni kwa sababu yako wewe Mtume. Mtume akamwambia hajaratan biashara, hajaratan, anasema annasu yajiduna hasanatan wa anta tajidu ashara hasanat, watu watapata mema moja moja, wewe utapata mema 10, wewe utapata 10 mema. Thumma baada dhalik, kisha baada ya hapo, satajidu ka'sa laban jazaan, utapata glasi ya maziwa kama ni malipo. Halafu Mtume akamwambia sayaktuluka alfi'atu albaghiya, kundi ovu litakuua. Ammar akawa hakulichukulia hili, hakulichukua. Mara ya pili sasa, wakana nnasu yahmilu labanan ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam libinai almasjid, watu wakawa wanabeba saruji wanapeleka kwa Mtume. Fakanu yuthaqilunahu, wakawa wanamjazia Ammar ibn Yasir, yani wale wanaotia saruji wanamjazia katika ile maturubali yake, wanamjazia zaidi. Akifika Ammar ibn Yasir analiachia lile zigo alilobebeshwa, akasema ya Rasulullah, yuthaqilunani wa yahmiluna alayya ma la yastati'u an yahmil, ewe Mtume wa Allah, hawa mabwana wananitilia mimi saruji nyingi ambayo wao wenyewe hawezi kubeba.
Yaktulunani, wananiua hawa nguvu zangu. Yahmiluna alayya ma la yahmilun, wananibebesha wasioweza kuyabeba. Mtume akamwambia, laisu haulai yaktulunak bal innama yaktuluka alfi'atu albaghiya, sio hawa wenye kukua. Laisu haulai yaktulunak, sio hawa watakuwa wewe. Innama yaktuluka alfi'atu albaghiya, kundi ovu ndo litakuwa. Wakati wa Sayyidina Ali na Muawiya ibn Sufyan ibn Abi Sufyan, kulikuwa kuna vita vikali, wakamuona Ammar ibn Yasir ameshakufa. Watu wa Yasa, watu wa Abu Sufyan, mtoto wa Abu Sufyan, Muawiya ibn Abi Sufyan, wanasema aliyemua ni watu wa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali anasema la, waliomuua ni watu wa Muawiya, kwa sababu wamekumbuka maneno ya Mtume, mwenye kumuua Ammar ibn Yasir ni kundi bovu hilo, kundi ovu, alfi'atu albaghiya. Ya salam. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tuone mihna ya Mtume katika da'wa yake ilikuwa si ndogo. Siku nyingine wanamchukua Rasulullah katika kipindi hicho cha miaka mitatu, wanampeleka katika Sha'b kwenye bonde, alafu wanaweka pale muaskaru shirk, wale maaskari wale madhubuti ambao hao makafiri huwa wanawatumilia kama ni sehemu ya kuwadhibiti wale waliozingira, yani muaskarul usara, majeshi ya mateka ndio hawa, wakimdhibiti Mtume akiwemo ndani ya Sha'b. Thalatha layalin, siku tatu, bighairi al-akli washarbi, hawakula wala hawakunywa. Wengine wanasema ilikuwa ni siku 19 wamewekwa pale ndani, hawana kula la kunywa. Wakanu yaakuluna alwaraqa, walikuwa wanachukua majani wanatafuna tafuna majani wanatafuna yale, wasahifa, na baadhi ya makaratasi yaliyobandikwa katika yale majabali, wanatoa yale, wanakatiana katiana, wanakula. Ndio maana Allah aliwasifu hawa, wanagawana, chukua kula, chukua kula, yani ile kusurvive hali yao. Lakini lam yaudu ila dinihim alula, hawakurudi katika ile dini ya mwanzo, wamekubali mateso yote. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwan simahum fi wujuhihim min athari sujud. Allah kawasifu, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ashiratahum au ikhwanahum au abna walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum biruhin min ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا أولئك رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Hizi ni sifa zao wakuti. Hata kama wale Makureishi ni jamaa zao, ndugu zao, baba zao, watoto wao na vinginevyo, lakini kupeleka mapenzi yao kwao, basi tena washafarikiana baina ya imani zao, wao wanaamini lengine na wao wanaamini lengine. Allah anasema ulaika kataba fi qulubihimul iman, hawa sisi tushaziandika imani katika vifua vyao. Yakuluna waraka, wanachukua majani wanakula. Kaannahumul hayawanu fil ghaba, wamekaa kama wanyama katika misitu. Walakinnahum banu adam ikhtalafu min alhayawan, hawa ni wanadamu waliokuwa wamekhilafiana pakubwa na wanyama.
Walakinna binusrati ddin yansuruna Allaha wala yubalun, wanamnusuru Mwenyezi Mungu na dini yake wala hawajali. Yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah kawaridhia na wao wako radhi na Mola wao. Tuko radhi na haya mateso tunaopitia. Tuba liman taraka dunya qabla an yatrukuhu wa bana qabrahu qabla an yadkhuluhu wa ridha rabbahu qabla an yalqahu. Yani unaridhika na Mola wako na Mola wako anakuridhia wewe kabla hujakutana naye. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Ulaika hizbullah, hilo ndilo jeshi au kundi la Mwenyezi Mungu, na kundi la Mwenyezi Mungu ndilo lililofanikiwa peke yake. Kwa siku kadhaa wamewekwa katika shaab ili mtume asifanye kazi yake ya dawa kule mtaani, kwa sababu lile jambo ni geni na analolifanya mbele za watu halitambulikani, na walijua ya kwamba litakuja kuwa tatizo kubwa baadaye. Kwa hiyo Muhammad tusimpe nafasi ya kuweza kufanya hii kazi. Watukufu wa Islamu, mtume akaja zikamshukia aya tulizozisoma na aya nyingine aliyoambiwa fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Miaka mitatu Muhammad umefanya dawa hiyo, na sisi tumezunguka katika hiyo miaka yake mitatu tu peke yake. Sasa umeshamaliza mwaka wa tatu, mtume anaambiwa sasa lidhihirishe jambo tulilokuamrisha na wapuuzie mbali washirikina. Hili tulilokuamrisha lidhihirishe, washirikina achana nao. Allahu akbar. Analificha, la yatafazza'u an-nasu bihadha al-amru gharib, watu wasifadhaike na hili jambo. Yaqulu Allahu lahu an yatajahara bihi, Mwenyezi Mungu sasa anamwambia lidhihirishe jambo hili, lidhihirishe. Ndo pale Allah alipomsifu wama yantiqu anil hawa, si matashi yako hayo Muhammad, in huwa illa wahyun yuha, huu ni wahi wetu Muhammad, ufikishe wahi wetu tunakupa nao. Anakufunza Jibril, allamahu shadidul quwa, Jibril anampa ujumbe huo kutoka kwa Allah. Sasa msikilize Jibril anamwambia nini mtume wetu Muhammad. Mtume anasema zilipoteremka aya hizo, nilikuwa nimekaa ninafikiria jinsi gani ninaweza kwenda kuwaonya jamaa zangu wa karibu, kwa sababu aya zimekuja wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye jamaa zako wa karibu kwanza. Fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, weka wazi tulilokuamrisha sasa, washirikina wapuzie, lakini wa andhir ashirataka alaqrabin, ahlu baiti wako wana haki kubwa kabla ya wengine. Kwanza nyumbani, charity beginnings at home, kule kwako kule katafute mawaziri, katafute mawakili watakaosimama na wewe katika hili jambo. Andhir ashirataka alaqrabin wahfidh janahaka liman ittaba'aka min almu'minin, na hakikisha unamhifadhi kwa ubawa wako yule atakayekufuata katika waumini. Fa in asauka, wakienda kinyume, wakikuasi, hawakukubali kipindi umewafuata, faqul inni bari'un mimma ta'malun. Sasa waekee wazi kwamba mambo yao ya kishirikina uko mbali nayo, katika wanaoyafanya waambie uko mbali nao. Watawakkal ala al-azizi rahim, na Muhammad uendelee kutegemea kwa Mwenyezi Mungu. Tambua unalokutana nalo, tegemea kwa Mungu. Shida, tawakkal ala Allah. Qadhiya, tawakkal ala Allah. Hawaij, tawakkal ala Allah. Mtume anaambiwa hivyo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu, utawakkal kwa Mwenyezi Mungu ambaye alladhi yaraka hina taqum, anakuona kipindi unasimama usiku unaomba, wataqallubaka fi sajidin, na jinsi unavyogeuka geuka katika sijida yako, innahu huwa samiun alim. Anasema Mtume, nilikuwa nimekaa nafikiria naanzaje kwenda kuwafuata watu wa nyumbani kwangu. Araftu, Mtume akasema, inni imbadatu biha qaumi araftu lahum au alimtu lahum ma akrahu, nimetambua ya kwamba hili jambo lililonalo lau nitakwenda kulianzisha kwa watu wangu, imbadatu biha qaumi alimtu lahum ma akrahu, nitapata kutoka kwao mambo ambayo sijawahi kuyapata, yani mambo yenye kunichukiza ndio nitapata kwao.
Hasa Mtume anasema fasammattu, nikanyamaza kimya, naogopa siwezi kuwafuata. Fasammattu, nimenyamaza. Huu ni muhali kwamba unamfahamu fulani, unamfahamu hasali, hafungi, hazaki, hahaji, unamfahamu katika hizi sehemu na unajua kwamba hana matendo mazuri, lakini una muhali, huwezi kumfuata ukamwambia bwana, achana nayo haya, njoo huku, njia hii hapa. Unaogopa. Kwani Mwenyezi Mungu amesema vipi? Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allah anasema, na ni nani yule mzuri wa maneno? Ahsanu qawlan, mzuri wa maneno, mimman daa, yule mwenye kuwaita watu ila Allah, kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Wa amila salihan, sio anawaita tu watu wema kwa katika mema, lakini hatendi mazuri. Wa amila salihan. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kuwaambia watu, ole wao wale ambao wanasema mambo alafu hawayafanyi kazi. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la ta'malun, ni mabaya yaliyoje. Atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa tasluna alkitab, mnawaambia watu wema alafu nyinyi huo wema wenyewe hamuufanyi, alafu mnakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ni vipi? La takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum, usiwe kama wale waliomsahau Mungu na wewe sasa ukawa unajisahaulisha. La, hapana, uwe na taratibu, unalingania katika njia nzuri, huku ukiwa na wewe unatenda matendo mazuri, alafu uwe katika Waislamu. Sasa ule muhali ndo kitu kibaya na ni kitu cha hatari. Abdul Uzza al-Muzani katika kabila lake la Al-Muzani anafuatwa na Makuraish, anafuatwa na Waislamu wa Madina, anaukubali Uislamu Abdul Uzza al-Muzani. Lakini ni kijana ambaye kabla ya kusilimu kwake qad da'athu dunya, dunia imemwita. Na tukisema kwamba dunia imemwita, ijtama'at umuriha kulliha ala yadayhi, kwamba mambo yote yamekusanyika katika mikono yake, maanake hana haja isipokuwa anaitaka. Waqad a'taha ad-dunya ammuhu, na aliyempa dunia ni ammi yake. Ammi yake alikuwa akiishi naye, alimpa dunia, manake hakuwa na haja isipokuwa ammi yake alikuwa anamtekelezea. Kijana ambaye alifiliwa na babake, alifiliwa na mamake, Abdul Uzza al-Muzani. Aliposlimu akawa anaishi kwa siri, ammi yake sitambue kwamba kashaslimu, kwa sababu kile kitendo cha Uislamu katika ardhi au kabila la watu wa Maziniyu likitambulika, basi linakuwa ni vita vikubwa na unauliwa ukislimu, ukimfuata Muhammad. Na ili kabila la Maziniyu pamoja na mji wa Madina ni karibu mno, kama vile mimi kutoka hapa na kusogea zangu mpaka katika ardhi ya Pinda Mgongo, mpaka pale ni kabila, ni sehemu iliyokuwa imekabiliana, aqrab albalad, miji iliyokuwa inatizamana mno. Masahaba wakitoka zao huko Madina, njia yao kuelekea Sham, Oman, Samarkanda, ndio njia hii wanapita katika kabila la Muzani. Ndio akamkuta kijana huyo akamsilimisha. Ameishi Uislamu wake kwa muda kadhaa, mwisho anamsubiria ammi yake naye atoe ilani ya Uislamu, lakini ilikuwa hamna anachokifanya ammi yake. Ikabidi kijana amfuate ammi yake na kumwambia, ya ammi, kaondoa muhali sasa. Ya ammi, ewe ammi yangu, laqad intadhartuka kathiran, nimekusubiria sana, an tu'lina shahadataini, uzitamke shahada mbili, walam tu'linuha, lakini hukuzitamka hizo shahada mbili. Wa inni qad tabatu dina Muhammadan, mimi sasa nimeshaingia katika dini ya Muhammad. Wa u'linu shahadatain, na ulimi wangu umeshaitangaza shahada mbili. Ammi yake takadu tamayazu min alghaidha, likasirika mpaka mizizi ya shingo ya kichwa inaonekana. Akamwambia, wallahi la anza'annaka kulla shay'in a'taituka iyyahu, Wala adribannaka amama ruusi hadha albiladi kullihim kay liyakuna mithali lishababi mithlak. Anamwambia wallahi, nitakupokonya kila nilichokupa na nitakupiga bakora mbele za hawa watu wa mji wote, ili iwe ni mfano kwa kila kijana kama wewe ateke mkubali huyo Muhammad. Alafu kampokonya kila chake, akampa matambara mawili tu, matambara mawili tu tena machafu, akayafunga katika mfungo wa rubega wanaofunga mahujaji, akaondoka. Kakisa kavunja muhali kumwambia ammi yake kwamba mimi nimeukubali Uislamu. Sasa Mtume ana muhali ya kwamba nawezaje kuifikisha dawa kwa watu wangu, nawezaje? Sasa Mtume anasema araftu, nilitambua, imbadatu biha qaumi alimtu lahum ma akrahu fasammattu, nimetambua nikienda kusema maneno kwao yale ambayo yatakuwa yanawalingania wao, nitasikia kutoka kwao mambo ambayo yananichukiza, nikaamua kunyamaza kimya na nisiwaambie chochote, niwaache tu. Fajaani Jibrilu, Mtume anasema akanijia Jibril, faqala li, akaniambia ya Muhammad, e Muhammad, in lam taf'al ma amaraka bihi rabbuka adhabaka binnar. Ewe Muhammad, ikiwa hujafanya lile ambalo Mola wako kakuamrisha nalo, atakwenda kukuchoma kwa moto. Aya za Quran, ya ayuha rasul balligh bima unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'sim amaraka bihi rabbuka adhabaka binnar. Kama hujafanya agizo la Mungu kufikisha kwa watu wake da'wa, tunakwenda kukuchoma kwa moto Muhammad. Hadithu sahih Bukhari, Muslim, Baihaqi. Allahu akbar. Mtume anasema fakhiftu ala nafsi, nikaogopa. Ya Rab, arsaltani ilayhim birrisala la tuakhidhni bima fa'ala sufahaa minni, umenitumiliza kwao kwa ujumbe, usinichukue mimi kwa yatendayo wakosefu. Ya Rab. Allah anamwambia wallahu yasimuka minan nas la tuakhidhni bima fa'ala sufaha minni, usifanye, usinichukulie, usinipatilize kwa wale wayafanyao wapuuzi walio nyuma hawataki kukurudia wewe kwa taa. Mtume anasema nikamwita Ali. Sayyidina Ali anatusimulia, anasema fadaani Rasulullah, Mtume akanita, ya Ali isna lana, Mtume anamwambia Ali, isna lana taaman, isna lana shatan ala sa'in min taamin, chukua mbuzi mmoja mzuri sana mtengeneze, halafu mtie katika chombo cha chakula. Thumma a'idda lana ussa laban, kisha tuandalie maziwa vizuri. Thumma jma' li bani Abdi Muttalib, akisha watu wa nyumbani kwangu wote wafuate, waite wana chakula cha mchana hapa nyumbani kwangu waje kula. Saidna Ali anasema fafaaltu, nikafanya. Nilipofanya, thumma ijtama'at lahu yawmaidhin wahum 40 rijalan yaziduna rajulan am yanqusun. Anasema nikakusanya takriban watu 40. Wakati huo walikuwepo watu wa nyumbani kwa Mtume Bani Abdi Muttalib, walikuwepo takriban watu 40, wote kawaita Saidna Ali nyumbani kwa Mtume kwa ajili ya chakula cha mchana. Wanazidi 40 au wanapungua. Fihim a'mami, wapo ammi zake Mtume Abbas, Hamza, Abu Lahab al-kafir al-khabith, ammati zake, shangazi zake Arra, Barra, Safiya walikuwepo, watoto zake Zainab, Fatima, Ummu Kulthum walikuwepo, mke wake Khadija, wote wote walikuwepo hapa. Sayyidina Ali mwenyewe alikuwepo. Anasema thumma sanaa lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sanaa ta'am, Mtume akawaandalia chakula vizuri, watu wakala. Anasema Sayyidina Ali, faakalu hatta nahalu ma nara illa athara asabi'ahum wallahi law kana ar-rajulu la yaakulu mithlahu. Watu wakawa wanakula tukawa hatuoni isipokuwa athari ya mikono yao tu watu wanavyokula. Mtume akaniambia isqihim ya Ali, wape vinywaji hao. Akachukua Saidina Ali maziwa akawanywesha. Anasema waimullahi law kana ar-rajul la yakulu mithlaha, lau mtu angelikuwa anakunywa mfano ule, au la yashrabu mithlaha. Anasema walamma arada an yukallimahum rasulullah, Mtume sasa anataka kuifanya kazi yake ya da'wa, kufikisha sasa kwa watu wale, kutokamana na njia alizozitumia kwa kuwaita kwa chakula.
Ameona washakusanyika sasa niwalinganie. Lamma arada an yukallimahu, mtume anataka kusema, badarahu ammuhu Aba Lahab. Abu Lahab akamuinterrupt kwa maneno, kamvamia kwa maneno kabla mtume hajasema. Mtume hajasema kitu, badarahu ammuhu lahadda sa'arakum sahibukum hadha, huyu amekurogeni, huyu anataka kufanyeni uchawi hapa. Mtume akamwambia mkimaliza kula nendeni zenuni. Kaona khairu ijabati as-sukut, bora hapa nyamaze kimya, nisijibu chochote, mkimaliza kula nendeni zenuni. Watu wameweza kula wakaenda zao, lakini mtume bado ajue kwamba hii kazi lazima ifanye. Asipoifanya Allah kashamwambia tunakwenda kukuchoma kwa moto, aondoe muhali tena. Andhir ashirataka alaqrabin. Siku ya pili amekaa na Saidina Ali, anamwambia tena, ya Aliyu, ewe Ali, isna lana kama kunta sana'ta bil amsi min al-akli wash-sharbi fa inna hadha ar-rajul qad badarani ila ma sami'ta qabla an ukallima al-qaum. Tuandalie tena chakula kama jana, kinywaji utuwekee karibu. Kwa hakika huyu bwana kabla sijataka kusema yeye kashanivamia kwa maneno yake. Tuwekee tena chakula. Saidina Ali. Ali kaandaa tena chakula, kawakusanya watu, watu wakaja kala. Lama arada an yukallimahum Rasulullah, mtume anataka kunena nao, badarahu ammuhu Abu Lahab wa qala lahadda saharakum sahibukum hadha. Mtume anataka kusema, akasema Abu Lahab kamuinterrupt kwa maneno, anakufanyeni uchawi ndugu yenu. Mtume akamwambia mkimaliza kula nendeni zenu. Siku ya tatu mtume huku Jibril anaendelea kumwambia fama ballaghta risalatahu wallahu yasimuka minan nar. Jambo hili likawa linampotezea mtume akili ya kutaka kuwalingania wengine zaidi ya watu wake nyumbani kwake, ndo muhimu. Isna lana ya Ali taam, tuwekee tena chakula ewe Ali. Fa inna hadha alladhi qad badarani ila ma sami'ta qabla an ukallima alqaum, huyu mtu kanivamia kwa maneno kabla sijasema na watu. Ali kaandaa tena chakula. Siku hii mtume akawa wa kwanza yeye kusema, ya sabahahu, enyi ndugu zangu ya Bani Abdi Muttalib. Mtume akawa ndo wa mwanzo kusema siku hii, kawahi. Wallahi law gharartu an-nasa jami'a ma gharartukum wa la in kadhabtu an-nasa jami'a ma kadhabtukum inni la rasulullahi haqqan wa laqad ji'tukum bihaqqi latalamuna anni rasulun min Allahi khassa wa ila an-nasi kaffa latamutunna kama tanamuna wala tub'athunna kama tastayqadhun wala tujzaunna bima amilu yawma alqiyamata fa inna biha aljannata khalidan fiha am an-nari khalidan fiha. Enyi ndugu zangu, lau mimi nitawapoteza watu wote, watu wote nitawapoteza, nyinyi siwezi kuwapoteza, nyinyi ni watu wa nyumbani kwangu. Kama nitawadanganya watu wote, nyinyi siwezi kuwadanganya, nyinyi ni watu wa nyumbani kwangu. Mimi kwenu ni mtume wa kweli, nimekuja kwa watu wote, nasema kweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu nimeletwa. Mutakufa kama mnavyolala, mtafufuliwa kama mnavyoamka, mtahisabiwa kwa mnayoyafanya. Huko kuna pepo, mtaishi milele peponi, au moto, mtaishi milele motoni. Wallahi inni la ara shaban min al-arabi jaa qaumahu biafdala mimma ji'tukum bihi wa laqad ji'tukum bi umuri dunyakum wa ukhrakum. Mimi nimewatizama vijana wa Kiarabu wote katika mji wangu huu wa Makka, sikumwona kijana yeyote aliyekwenda katika familia yake na mambo bora kama niliyokuja nayo mimi katika nyumba yangu hii. Nimekuja kwenu kwa ajili ya dunia yenu na kwa ajili ya akhira yenu. Man yuaziruni fi hadha al-amri ila an yakuna akhi, niambieni nani atakuwa waziri wangu katika hili jambo ili anisaidie kulifikisha mahala pake. Faqala Aliyu saakunu waziruka ya Rasulullah. Sayyidina Ali akawa mwanzo akasema mimi nitakuwa waziri wako ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akasema inna hadha sahibi fi kadha wa kadha fasma'u lahu wa ati'u, huyu ni ndugu yangu kwa hili na hili, msikilizeni na mumtii. Faqamu, wakasimama baadhu ahlu baitihi, baadhi ya watu nyumbani kwake, miongoni mwao Abu Lahab. Abu Lahab akawa mwanzo kusimama. Fadhahaku, kisha wakacheka bilistihzai, wamecheka kile kicheko cha kumfanyia mzaha mtume, wanamfanyia mzaha. Ha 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 ha, inna Muhammadan yaz'umu annahu nabiyyu wa lam yamliku ahadan min ash-shajari an-nakhl. Anasema huyu Muhammad anadai utume, hata mtende hana huko nje, hana hata mtende. Ya Aba Talib, ewe Aba Talib, Inna sahibaka hadha, hakika ya huyu mtoto wako, yaqulu lana an yusma aliyu wa yuta, anatuambia sisi tukisikiliza hichi kitoto alafu tukitii hichi kisayyidina Ali hichi hatuwezi kufanya. Fakharaju, wakatoka wale, wakabakia baadhi ya watu wenye kumwonea tabu Mtume. Mtume akawaambia sasa kuelekea, ya ammi, ewe ammi yangu Abu Talib, inqidh anfusak minan nari fa inni la ughni anka min Allahi shay'a. Ya Fatimatu binti inqidhi anfusaki minan nari fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Ya Safiya inqidhi anfusaki minan nari fa inni la ughni anki. Mtume kawaelekea wote wale watu wa nyumbani kwake, alafu akawaambia zihifadhini na zichungeni nafsi zenu kutokamana na moto wa Jahannam, sitakwenda kuwa msaada kwa yeyote kesho kiyama mimi. La tatruki taqwa tiqal ala nasab ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Chungeni nafsi zenu wenyewe na watu wa nyumbani kwenu. Kwa sababu gani? Yauma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Watu watakuja kukimbiana siku ya Kiyama, kila mtu anaitizama nafsi yake. Likulli imri'in yawma idhin sha'nun yughni yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Nafsi ya mtu haitakuwa yenye kumiliki chochote isipokuwa yeye mwenyewe tu. Mtu atajitizama mwenyewe, hamtizami mtu mwingine. Ndio maana man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Kama una mazuri unatenda ulimwenguni kwako, hiyo ni kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe, na mwenye kutenda mabaya katika ulimwengu wake ni kwa nafsi yake mwenyewe. Kama ni pepo anajipa yeye mwenyewe, kama ni moto anajipa yeye mwenyewe. Hakuna wa kumuingiza mtu peponi wala hakuna wa kumuingiza mtu motoni isipokuwa Allah jalla fi'ula. Baada ya kupiga darubini matendo ya mwanadamu anayoyafanya. Mtume ametoka zake nje ya mji wake wa Makka, akasimama katika ulima unaitwa Safa. Aliposimama katika ulima Safa, akaanza kuwatizama watu wa mji wake wote. Baada ya kuwatizama kwa muda mchache, akawaita, ya sabahahu, ya sabahahu, enyi jamaa zangu, enyi jamaa zangu. Wote wakakusanyika. Mtume akawaelekea akawaambia, ya bani Ka'b ibn Lu'ay, ya bani Ghalib, ya bani Fihr, ya bani Hashim, araaitum law akhbartukum anna khayla nasfahu hadha aljabal turidu an tughira alaykum saddaqtumuni, mnaonaje nikikwambieni ya kwamba hili jabali mnaloliangalia hapa linataka kukuangukieni, kukuvurugeni, mtaniamini? Qalu naam, wakasema ndiyo Muhammad. Mtume akauliza tena, hal tusaddiqunani fima akhbarukum, mtakuwa na imani na mimi kile nitakachokupeni habari nacho sasa hivi? Qalu ma jarabna alayka kadhiba mundhu nashatika ila al'an, sisi hatukuwahi kushuhudia uongo kutoka kwako tokea ujana wako mpaka sasa hivi. Mtume akasema, inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, mimi kwenu ni mjaji wa kukuokoeni nyinyi na adhabu ambayo inaumiza mno. Nimekuja kukuokoeni na adhabu kali. Ammi yake yuko pembeni, Abu Lahab analisikia lile, hajachoka kule nyumbani, anakuja kuwafuata watu nje. Sasa akamwambia, tabbalaka wa la'anaka Allahu ya Muhammad sairu yaumina ama da'autana illa lihadha, wewe umeangamia kweli na ulaaniwe wewe Muhammad. Siku nzima hii kwetu sisi hukutukusanyia lengine lolote isipokuwa hilo. Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha ile tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata la ila akhir sura. Kaangamia yeye, sio wewe Muhammad. Kalaanika yeye, sio wewe Muhammad, yeye na kila kitu chake, lakini wewe Muhammad uko salama. Mtume anaingia katika miji ya jamaa, anaingia katika ile miji ambayo kaikusanya pale. Sasa anaifuata katika miji yao au katika makabila yao kabisa, kawakusanya kawalingania. Sasa anaoingia katika makabila yao kabisa, ya bani Kaab kulu la ilaha illa Allah tuflihu, enyi watu wa Bani Kaab semeni la ilaha illa Allah tuflihu. Nyuma yake yuko ammi yake, wa kana min waraihi ammuhu yaqul, ammi yake huwa anasema nyuma yake, la tusaddiquhu fa innahu majnun, msiwe na imani naye, huyu amechizika. Mtume anatoka katika kabila la Bani Kaab anakwenda Bani Luai, ya Bani Luai qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa. Ammi yake anasema la tusaddiqu fa innahu majnun, Msimwamini, muongo huyu. Anakwenda katika Bani Ghalib, anakwenda katika Bani Hashim, kila kabila katika makabila 12 ya Maka mtume anaingia, lakini ammi yake nyuma anasema msimwamini huyu ni muongo. Alafu waliokuwa katika mji ule huwa wanasema inna hadha min waraihi ammuhu yaqulu lana alla nusaddiquhu fama nahnu an nusaddiquhu fama minna nusaddiquhu. Huyu wa nyuma yake anasema tusimwamini, sisi ni nani tukamwamini yeye? Huo ndio uzito wa kazi ya da'wa ambayo mtume kapitia, na kazi hii katuachia nayo sisi tuiendeleze. Kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Nyinyi mmekuwa ni umma bora. Ta'muruna bil ma'ruf, ukhrijat linnas, mnawatoa watu katika kiza. Ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrishana mema. Tanhauna 'anil munkar, mnakataza maovu. Wa tu'minuna billah, mmekuwa na imani ya Mwenyezi Mungu. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum, watu wa ahlul kitab waliopewa vitabu vya Suhufi Ibrahima, Zabur, Injil, Taurat, wangelikuwa na imani wale watu wa kaumu hizi, ingelikuwa ni bora zaidi kwao. Lakini minhumul mu'minuna, miongoni mwao ni waumini. Wa aktharuhumul fasiqun, wengi walikuwa ni mafasik. Ummati wetu sisi aktharuhumul mu'minun wa minhumul fasiqun, wengi ni waumini, wachache ni mafasik. Allahumma ja'alna minal mu'minin. Ewe Mwenyezi Mungu tujalie sisi katika watu waumini. Allahumma ja'alna min ibadika salihin. Ewe Mwenyezi Mungu tujalie sisi katika waja wako wema. Allahumma la taj'al lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadaita, wala hajatan min hawaiji dunya wa adhabil akhirah illa qadaitaha ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Darsa hii ya kisa cha mtume katika da'wa yake itaendelea.